Kwa jina naitwa Dennis Bubelwa Deogratias, ni mkazi wa eneo hili la Kibamba. Kimsingi nimekoshwa na sera karibuni tano hivi, lakini kwa kuwa umeniuliza mbili, sawa. Sera ya kwanza, mgombea wa urais amenikosha pale anaposema kwamba anataka wananchi wa nchi ya Tanzania wawe na uhakika wa kula milo mitatu, kwa sababu amesikitishwa kuona kwamba kuna watu wanakula mlo mmoja na kuna watu mlo mmoja ni shida. Kwa sera amezokuja nazo na mipango na mikakati, anataka wananchi tupate milo mitatu. Kimsingi hilo nimelielewa kutokana na mgombea, kwa jinsi nimevyomuelewa, sera alizoziweka ni utaratibu ambao atausimamia kuhakikisha kile alichokiongea na alichokiahidi kinatekelezeka, kuweka watu makini wa kusimamia, hatimaye Watanzania kuwa na maisha mazuri. Kama tutampa nafasi akafanya anayokusudia kuyafanya, akatengeneza serikali yake, akaisimamia, hakuna linaloshindikana chini ya jua. Kwa kweli kwa mgombea wetu wa ubunge, mimi nadhani kama dodo limetuangukia ni wana Kibamba. Kijana mgombea ubunge yuko vizuri na ana mipango, ana sera, ilani ya chama chao imekaa vema, akifata yale ambayo ameahidi, kwa kweli kimsingi wana Kibamba tutaneemeka. Mimi nasema hivi, tujitokeze kwa wingi, tusichague chama, tuchague mtu ambaye anaweza akatuvusha. Ukiona mtu fulani anaweza akatuvusha, usiangalie chama, wewe angalia mtu. Kwa mfano mgombea wa ubunge huyu bwana, kwa jinsi ambavyo nimemwona, kwa kweli sina shaka lolote juu yake, pamoja na mgombea wake wa urais. Kwa kweli kimsingi ni sisi tu Watanzania tuseme kwa kweli sasa tumeamua tuwakabidhi ridhaa basi.